Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Badilika-tv. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii kupitia pale Instagram kwa jina la Badilika-tv, lakini pale Facebook pia kwa jina la Badilika-tv, lakini pia YouTube kwa jina la Badilika-tv. YouTube kwa wale ambao hamja subscribe ili kujiunga na familia hii kubwa ya kimichezo, ni muda wako sasa huu wa kusubscribe. Mbele yako ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, Roger Simba. Tumekuja kuongea mambo mawili kutoka dabi ya Kariakoo mpaka leo hatukupata wasaa wa kukutana. Kuna mambo kadhaa yametokea hapa katikati, lakini kuna ambayo yanaendelea kutokea na tumekuja kuongea naye mambo mawili matatu kuhusiana na barua walioandika Dar es Salaam Young Africans kuipeleka bodi ya ligi huku wakilalamikia masaa 72, kamati ya masaa 72 kutokufanya kazi yake kwa wakati. Tupo na Roger hapa. Roger bwana, habari yako bwana?
Safi ndugu yangu. Mzima upo ndugu yangu, kwema kabisa. Unajua Young Africans wana kitu kimoja ambacho wao wanaona kama kila jambo wanaonewa. Yaani kila jambo wao wanaonewa, wakati wao ndio hakuna mtu ambaye anayefaidika na ligi yetu ya NBC sasa hivi kama Young Africans. Ni muda mrefu sana toka achukua ubingwa mara nne mfululizo. Kuna mambo mengi sana, yani Karia anawafavor vitu vingi sana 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 tena sana. Na wao wenyewe na wao pia nao wanajua hakuna mtu ambaye anayebebwa sana, hakuna mtu ambaye anawekewa mipango mingi sana kama vile Yanga, timu ya Yanga. Lakini nashangaa wanakuwa na mambo ya kulalamika bodi ya ligi sijui hivi na vile vile, mambo mengi. Hii yote ni kuifanya kama vile watu wasielewe nini ambacho mbele kipo. Lakini timu ambayo inaofevwa na timu ambayo inaoangaliwa kwenye ligi yetu, hakuna timu kama Young Africans. Hivi tukianza kuchunguza na tukianza kufufua mambo mengi na tukianza kusema nini hivi na vile, Yanga wachezaji wao wana makosa mengi sana kwenye ligi yetu. Kwanza hata ukiangalia beki zao, watu wachezaji wao, yani ni watu ambao toka kwenye pichi hawanaga nidhamu, lakini watu yote wanaga kimya. Lakini kosa akifanya Simba lolote dogo tu lolote tu, basi wao wana doubt, wana juu zaidi. Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi, hebu waache mambo haya ya kutafuta vitu kwa undani. Makosa ya Young Africans kwenye ligi yetu ni makubwa zaidi, hakuna mtu ambaye asiyejua. Lakini hivi vilabu vingine Simba, Yanga, Azam, Mtibwa na nani wote wanakaa kimya tu kwa kuheshimu mamlaka zifanyie kazi. Lakini wao waona kama vile wanaonewaga, lakini sio kama wanaonewa, ni wao wenyewe tu kutokana na mambo yao ambayo ndivyo sivyo. Mimi nakwambia tu Young Africans wabadilike na waache hayo mambo, si mambo ya mpira na si mambo ya kiungwana kwenye football la Tanzania.
Yes bana Roger, juzi kulikuwa na mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Singida Black Stars. Lakini kuna baadhi ya wachezaji kama wawili hivi ambao walizuiliwa kucheza kwenye mechi hiyo wakisemekana kwamba wana utovu wa nidhamu, mmoja ambaye ni Khalid Aucho, lakini na mmoja ni kipa ambaye walisema anauza mechi. Lakini baada tu ya kumaliza kucheza na Dar es Salaam Young Africans, wachezaji wale wawili wameruhusiwa kucheza kukutana na Simba Sports Club.
Ndio maana unaona kuna mambo mengi ya mizengwe mizengwe kwenye mpira wetu. Ndio maana mpira wetu wa Tanzania unasema tupo ligi bora ya namba 5 6 kwenye ubora barani Afrika, lakini kuna watu hii ligi wanaiharibu. Leo hii mtu anaambiwa asicheze kwenye mechi fulani, utovu wa nidhamu. Kesho anaambiwa cheza na mechi fulani. Wewe uone kama kuna sintofahamu hapo? Uone kama kuna mipango inafanyika. Lakini soka
Wewe Roger, kama mdau wa mpira, unahisi labda ile mechi ya Dar es Salaam Young Africans na Singida Black Stars ilikuwa na hadhi ya...
kwanza mimi katika maisha yangu Sija kuangalia mechi ya Yanga na Singida, siangaliagi. Sababu najua tu mtoto na baba na mtoto. Hakunaga mechi pale hata kidogo. Yaani hamnaga mechi. Mimi yani sinaga muda kabisa kukaa chini niangalie mechi ya Yanga na Singida. Sijawahi na sitowahi kuangalia hizo mechi. Sababu najua hakuna mechi. Yaani najua tu Yanga
Lakini kabla ya Singida kuitwa Singida Black Stars ilikuwa inaitwa EF, na kila Dar es Salaam Young Africans alipokuwa akidondoka nyumbani kwa EF alikuwa anapasuka.
Ndio maana baada ya kuchukua Singida na kuwa mdhamini wao, kila mtu anamjua ambaye ndo anadhamini ile timu, asitaki kuweka wazi, kila mtu anajua. Ndio maana hii timu imefanya nini, imebadilika, imekuwa timu ya hovyo. Kwa hiyo mimi huwezi kuniambia nikae chini niende nikaangalie mechi ya Yanga na Singida, sijawahi na sitowahi kuangalia. Sababu najua hakuna mechi na hakuna kitu ambacho kinaenda kufanyika. Haya ni mambo tu ya bla bla, mipango mipango ya hapa na pale ambayo hayana msingi wote.
Sisi kama wanasoka, mimi pamoja na wewe, una lipi la kushauri?
Unajua Simba na sisi kama wadau wa mpira tuache mambo ya mipango mipango kwenye ligi yetu. Mipango inafanyika ya wazi wazi sana. Ndio maana unakuta hata tukienda kwenye klabu bingwa huko tunafeli, tunashindwa, tunafungwa, tunarudi nyumbani kwa ajili ya hizo mambo ya mipango mipango. Hii vitu havitakiwi kwenye football la Tanzania. Ndio maana mpira wa Tanzania unasema umekuwa, lakini kwa hiyo kwa mambo ambayo yanafanyika bado mpira haujakuwa. Kwa hiyo tuondoe mipango mipango, tuache hivi vitu ambavyo sitofahamu. Yaani klabu ambayo inapitia misukosuko sana kwenye ligi yetu Simba Sports Club. Sana Simba ni mtu ambaye ndio maana unaona Simba hata kwenye klabu bingwa, kwenye ligi mataifa Simba anafanya vizuri. Sababu kunyumbani anapitia wakati mgumu zaidi kwenye ligi yetu.
Yes bana Roja, watu wanakadiria na kusema kwamba huenda hizi timu zingine za NBC Premier League zingekuwa zinacheza na kwa nidhamu na kwa kutumia nguvu wanaotumia kama wanavyocheza na Simba Sports Club, huenda ligi ingekuwa mbali sana na huenda huko kimataifa tungekuwa tishio sana.
Tungekuwa bora zaidi kwenye ligi yetu. Tungekuwa watu ambao tuko juu zaidi. Sababu timu ukiambiwa kesho ina mechi na Simba Dodoma Jiji, tumeona hapa Dodoma. Akiambiwa mechi na Simba, wale vijana wanakuja kwa kukamia, pressure kubwa. Lakini ukiambiwa kesho mechi na Mtibwa au mechi na Yanga, uone kabisa mpira wanaocheza ni mpira wachezaji ni wa ovyo sana. Ndio maana nakwambia timu ambayo inapitia mambo mengi Simba. Simba ndio timu ambayo inapitia kwenye wakati mgumu kwenye ligi yetu ya NBC. Kila klabu ikikutana na Simba, mechi lazima iwe tough na mechi lazima iwe ngumu. Maagizo yanakuwa ni makubwa zaidi ambayo wanaopewa.
Bana Roja, hizi motisha ambazo zinapewa timu zingine ili wanapokutana na Simba, watu wamejaji wakasema kwamba hizi motisha zinawafaa wale watoto wadogo wale kama B19 waliibiwa magari, wale ndio wanatakiwa wapewe motisha ili waonyeshe challenge ya kupanda ya kuja ligi.
Motisha wanapewa sana hizi timu zote mimi ninavyoona. Akiambiwa game na Simba, anaambiwa kuna hela fulani utapewa ukisare, ukishinda fulani tumeona. Lazima yeye milioni 100 ukishinda kishaambiwa tayari. Shinda milioni 100, lakini sisi tutaenda kwa nani kumpasua. Bila shaka yote. Yaani sisi tunajua anakutana na Simba anapewa ahadi, tunaelewa hilo. Ndio maana najua tayari tutafahamu kila kitu. Ndio maana game sisi tumejiandaa na tuko tayari kwenda kupambana nao, na mimi naamini Simba hiyo game anaenda kushinda bila shaka yote. Bila presha yote.
Na bwana Roja, kwa kumalizia hili hapa. Hichi kitendo kimewala wana Simba sana kichwa kwamba bodi ya ligi inasema lile ni goli na goli halihesabiwi, lakini ni goli.
Ni goli halali tumeshinda, na hata wenyewe wamethibitisha, wameona goli halali, lakini ndio sababu ndio mpira wetu wa Tanzania kwa hivyo. Hao ndio maarifa zetu, malazimini wetu ambao wanaingia kwa maigizo uwanjani, ukifua goli kataa hivi na hivi, maagizo ambayo wanapewa. Lakini leo bodi ya ligi wenyewe wamekubali kama ile ni goli. Sisi yote tunachia Mwenyezi Mungu, basi tunapambana kwenye mechi ambazo zinazokuja mbele.
Na nyie mwandiki barua mnataka pointi 3.
Simba iko hivyo. Simba ni watu ni kiwanda cha mpira cha burudani. Katika timu ambayo inatoa burudani Tanzania ni Simba Sports Club. Ni watu wa mpira. Kwa hiyo sisi tunaangaliaga ili watu wengine wapate ladha, maisha mbele yaendelee.
Bwana Roja, kilio kikubwa cha Tanzania Premier League ni referees. Referees wanaonekana wanachanganya sana, wanaharibu sana.
Hiki kilio kiko cha muda mrefu, watu washaongea, vikao vishakaa, bodi zinawaambia, wadau wanawaambia, lakini mambo yanakwenda yale yale. Kwa hiyo wewe mambo yanakwenda kwa ajili ya maagizo ya watu uwanjani kwenye mechi. Mechi fulani lazima fulani asare, lazima fulani afungwe, ndio maagizo. Lakini mambo yashazungumziwa, yashasemwa sana, lakini kila ukicha bado yanajirudia katika mpira wetu wa Tanzania. Ndio maana unakuta hata hawa maarifa zetu wanashangaa hapa Tanzania, hawaendagi nje ya nchi, kazi yao ni kuisha hapa hapa, kutokana wanaenda kwa maagizo ya watu fulani ili watu fulani wapate matokeo.
Kuna mdau mmoja wa soka nilipiga naye story mbili tatu, akasema kwamba marefa hawa wangekuwa wanapewa adhabu kubwa kubwa kabisa, ile kubwa. Mfano adhabu aliyotaja ni kusema unamtoa refa kutoka NBC Premier League unampeleka hata huko Champion huko Mbwinde huko, yani asiguse tena NBC. Ina maana wao wengine wataji.
Ni adhabu nzuri, jamaa kasema vizuri, ni adhabu nzuri. Yaani pawe na fundisho, hata kama wanapewa vijisenti vihela uende kuamua ile mechi. TFF na bodi ya ligi inatakiwa waamue, wawape hawa watu adhabu kubwa ili wajifunze, waelewe haya mambo wanafanya si mambo sahihi na si mambo mema kwenye mpira wetu wa Tanzania. Kwa watu wanakuwa wanaumia kwenye mpira wetu wa Tanzania. Wao waona ni sawa, lakini kama wakipewa adhabu kubwa kama hizo, basi hata wengine nyuma watakuwa pia wanahofu na kuogopa vile vile.
Na bwana Roja, ongelea kidogo basi kuhusiana na mechi ya kesho. Mnyama yupo dimbani dhidi ya Singida Black Stars.
Kwanza tuna mechi nzuri, tuna mechi tough na tuna mechi ngumu. Tunafahamu wenzetu wameahidiwa mipango ya pesa na kila kitu. Tunajua timu imejiandaa, benchi la ufundi na mashabiki vivi vivi tumejiandaa. Tunaenda uwanjani kwa nguvu zote kutaka pointi zetu tatu vizuri bila shaka yote. Na mimi na imani tu mechi ya kesho ni watu wote wasubiri burudani. Simba kesho anapata pointi tatu bila shaka yote, bila pressure yote. Asante.